Ladies and gentlemen, this is a wonderful news. Hizi ni habari nzuri na ni habari ambazo kila mtu yatamani azisikie. Sasa kuna kitu ambacho kitasaidia watu ambao wako Saudi Arabia. Hii ni endapo uko ndani ya nyumba, yani unafanya kazi ndani ya nyumba ama unafanya kazi nje ya nyumba ambayo ni kampuni. Na hii kitu ni application fulani ambayo itakuwa inakusaidia wewe ambayo uko ndani ya nyumba uweze kureview ile contract yako ambayo ulisafiria, yani ile contract ambayo wewe ulisafiria kwenda Saudi Arabia, ambayo ina include zile kazi ambazo unafaa kufanya na ule mshahara ambao unafaa kupewa, yote iko included ndani ya hiyo application. So kitu ambacho unafaa ama unalazimika kufanya kwenye application ni kuandika ile ikama namba yako, yani ile ID yako ya Saudia namba yake, alafu uandike expiry date ya ile ikama yako. Those are the main things ambazo unahitajika kuweka kwenye kufungua hii application. So kama uko na hiyo ikama, well and good. Kama hauko nayo, nafikiri hata unaweza kaambia bosi wako akusaidie, utumie njia zozote za kijanja janja ili aweze kukusaidia upige picha ili uweze kufungua mwenyewe. Kama utakuwa umeshindwa, utaandika kwenye comment hapo, tutasaidiana jinsi gani ambayo tunaweza kufungua hii application. Na application yenyewe wanaita Musaned, Musaned ambayo ni Musaned. I will repeat, M for mother, U United, for S, S tunasema nini? Something S S hiyo, A for Arsenal, N E D for dog. Musaned, Musaned ambao sana sana wanasema it's a domestic labor application, Saudi domestic labor application ambayo itakuwa na uwezo ama itakuwa inakuwezesha wewe kuview ama kureview contract yako ambayo ilikuwa inapeleka pale salary na complaints in a way that mshahara wako ukitaka kuna application nyingine inaitwa STS, something like that, ambao kwa sababu wamesema kwamba by July, 1st of July, watahakikisha ya kwamba from that month going on, kila mfanyaji kazi wa ndani ya nyumba, especially wale ambao ni wageni, pesa zao zitakuwa zinapitia kwenye digital platform. Na digital platform ambayo naiongelelea hapa ni kama hii ambayo tunaisema hapa, ambayo ndiyo STC, ambayo watu watakuwa wanapata mshahara kupitia huko direct, ambao naona ni kitu kizuri sana kwa sababu it's a application that unaweza ukatuma pesa direct Kenya kwa M-Pesa through that application, of which is a good application. Na tuna vitu vinaendelea kugeuka kutoka worsen ambao vinakuwa saini vizuri. So kitu ambacho tunaweza tukasema tuvumilie, na wale ambao kwa Saudi Arabia waendelee kuvumilia, kwa sababu matunda mazuri bado yapo na matunda mazuri, dalili nzuri zinaonekana sahihi, kwa sababu najua kuna watu ambao wanateseka ndani ya manyumba zao na wengine wamekata tamaa kabisa ya kwamba hakuna jinsi, hakuna kitu chochote kitaweza kufanyika ili hawa waweze kusaidika. Lakini kiukweli kabisa, kulingana na zile dalili ambazo tunaona each and every day, vitu vinakuwa implemented na vinageuzwa ili viweze kuboresha kazi ya ndani ya nyumba, ili ionekane pia ni kazi ambayo inatetewa na serikali ya Saudi Arabia, kwa sababu tunajua hawa ndugu zetu they cannot go without us, yani hawezi wakaenda bila wafanyaji kazi ndani ya nyumba. Lazima kivovote dunia itaenda huku na huku, lakini mwisho wa siku watatafuta ama watataka mtu ambaye ataketi ndani ya nyumba ili aweze kuwasaidia either kusafisha, kupika ama kushughulikia watoto ama hata kupiga pasi na mambo mengi mengine tofauti tofauti. Hawa watu wanatutegemea sisi ambao tumetoka Afrika, tumetoka Asian, tumetoka bara lolote lile kuja kwao ili kuwasaidia hao kufanya hizi kazi. So nafikiri it's a good application ambayo kila mtu anafaa I give it a try. Wewe jaribu ya ifungue, just go to Play Store, wale ambao wanatumia Android phone, Play Store uende uandike hiyo Musaned, itakuja hapo, nitakuonyesha hiyo lebo yake ambayo inakufaa uonekane, utaidownload alafu uta kuregister, utaweka hiyo ikama namba yako na plus ikama expiring date, yani hiyo expiring date yako hapo. Once ukishaweka hivyo, then you'll be through of it, utaiconfirm, utaiangalia pale mahali ambapo itakuitisha pesa, don't try. Pale mahali ambapo itakuletea ad ya kuitisha pesa, don't try. Lakini hizo ndio document zingine muhimu ambazo wewe unafaa uweke hapo na uweze kureview your contract. Nafikiri itasaidia na watu wengi waache kuchukulia for granted. There are some people ambao walikuwa wananifuata sana, wananiambia madamu wangu ameniambia tuende zetu bank, sijui niende nikafungue application, sijui niende nikaeke fingerprint, sijui niende nikaeke. Guys, nitarejelea tena because I already did this, na sasa nitarejelea tena, ninawaambia kwamba Usinifate ukaja ukaniambia kwamba madamu wako ama bosi wako amekwambia kwamba kuanzia leo atakuwa nakulipa pesa kwenye simu. Just agree because that's a rule. Hiyo ndio sheria ambayo imewekwa sahihi ya kwamba wasichana ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba Saudi Arabia kuanzia mwezi wa saba watakuwa wanalipwa pesa kupitia mtandao ama kupitia bank account. Sasa wengi wao hawapendi hizi stori za bank na watu wengine hawapendi stori za ATM kwa sababu hata ukipewa hiyo ATM pia labda kwenda kule kwa ATM machine bosi atakuchukua uendelee mpaka pale. Lakini pia tujue ina disadvantages yake pia. Kwa sababu gani? Mshahara wa kadamu unajulikana ni kuanzia pesa fulani mpaka pesa fulani. That means ya kwamba bosi wako hawezi akakuongezea ule mshahara kwa ile application, kwa sababu akikuongezea mshahara kwa application, ule mshahara wako ujue kuna watu ambao wana review, si Kenya ama si nchi yote ingine, ni Saudi Arabia Human Resources ambao wana review ile salary yako, wajue ya kwamba umelipwa pesa zako on timing na umelipwa mshahara wako ule ambao unafaa. Sasa disadvantage ambayo inakuja hapa, labda utafanya kazi ndani ya nyumba ambayo labda yule mtu wako ama bosi wako anataka kuongezea mshahara kulingana kwamba labda umefanya kazi nzuri ama yakupenda ataka kuongezea mshahara, lakini kwa sababu contract ya ile ambayo mulisign inaonyesha kwamba wewe unafaa kulipwa 1,100 ama 1,000 ama 900, basi haiwezi kukulipa zaidi ya ile contract yako kwenye ile mtandao. Nafikiri tumeelewana hapo. Kwenye contract ambayo ulisign wewe kuja Saudia ilikuwa inasema kwamba utalipwa 900. Ni mpaka urudi zako nyumbani ama mpaka usign contract mpya na hao ndio ile pesa waweze kukuongezea kupitia application. Lakini kama ni cash anaweza kukuongezea at any time, but through application haiwezi akakuongezea kwa sababu ataulizwa ama maswali yatakuwa juu yake, kwa nini umemwongezea 300, 500, 600 wakati contract yake inasema hivi? So hiyo ndio disadvantage peke yake ya hiyo contract, lakini uzuri wake ni kwamba itakusimamia upate pesa yako at time na itakusimamia kwamba kila mwezi inatakikana adamu wako ama bosi wako akuwekee pesa ambayo ni ya mshahara wako. Another thing, advantage ya Musanda hii application ni kwamba at any time utapatana na complaint yote unataka kuweka, you'll be okay to put that complaint, at least ikuwe reviewed ama usaidike. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make the subscriber, like and share this video.